Ni kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo unaenda kuchezwa dhidi ya Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, lakini mapema ya leo tumefahamishwa kwamba kuna ajali ambayo imeweza kutokea maeneo ya Vigwaza mkoa wa Pwani, ambapo ajali hiyo imehusisha costa ambalo walikuwa wamepanda mashabiki wa timu ya Simba ambao walikuwa wanatokea kule mkoani Songwe, sehemu ambayo inafahamika kama Tunduma, lakini wengine walikuwa wanatokea Kyela mkoa wa Mbeya. Tuko na miongoni mwa watu ambao wamenusurika kwenye hiyo ajali, tunaenda kuzungumza naye kufahamu machache kuhusiana na ajali nzima ambapo imeweza kutokea. Ndugu yangu, habari bana, jitambulishe majina yako pia tufahamishe kwa nini uko hapa.
Asante. Naitwa Daudi Leonard Mwankanye, natokea Kiwira, tawi la Ilolo.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmetoka Kyela mkiwa mnasafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mechi, lakini taarifa ambazo zilikuwa zimetufikia ni kuhusiana na ajali ambayo mlipata maeneo ya Vigwaza. Tuambie mlikuwa mnasafiri ajali imewapata majira gani, ya saa ngapi na ilikuwaje kuwaje mpaka ajali imeweza kutokea?
Kwa tumetokea sisi tuko mjini, tulikuwa na utaratibu wetu, kila tawi inawakilisha watu wawili wawili. Kwa ile costa tulikuwa tumechanganyikana matawi yote ya wilaya Rungwe. Tulikuwa na costa zetu tatu. Kwa wenzetu hizo mbili zilikuwa mbele, sisi tulikuwa nyuma kwa sababu tulipata pancha pale Doma. Wakati tunakuja Vigwaza, lori likatokea ghafla mbele. Kwa sisi tukaenda kugonga nyuma pale. Baada ya kugonga pale, kuja kushtuka, dereva kabanwa upande wake, akawa dereva ameminywa, kapiga piga kelele pale, watu wakaja kutusaidia kumtoa. Kuja kuangalia mwenyekiti wa tawi la Igogwe, kwa tawi linaitwa Igogwe pale. Mwenyekiti akawa naye amebanwa nyuma, dereva kiti cha nyuma pale. Naye tumwangalia pale, yeye ndo alikuwa amekata, alikufa pale pale. Ila dereva alikuwa analalamika mpaka atamtoa pale. Baada polisi tukasaidiana kumtoa. Tulipofika naye chini pale, tukaangalia tena nyuma ya dereva kulikuwa na mke wa mwenyekiti wa tawi la Kiwira, na mwenyewe akawa amebanwa mguu naye ukavunjika mguu. Kwa wengine watu tukawa tumepona pona pale, tulikuwa watu kama 32, lakini wawili wamekufa pale pale, watu 27 ndo walikuwa wameumia, wengine katika miguu, wengine ajali za kawaida. Ila katika ajali yote peke yangu ndo nilitoka sijachubuka sehemu yote, nikaa sikia mwisho ya nyuma.
Gari ambayo ilikuwa ndio imepata ajali ilikuwa katika msafara wa magari matatu, ilikuwa ni gari nambari ngapi?
Namba sijaisoma.
Yaani kwa maana ya kwamba ilikuwa ndo ya mbele au ya katikati au ya mwisho.
Tulikuwa ya mwisho. Baada ya kupata pancha pale Doma, wenzetu hizo costa mbili zikatupita. Kwa tulikuwa nyuma. Wao wakasikia ajali wakati wako Mlandizi.
Kwa hiyo wenzenu tayari walikuwa na mabasi mengine mawili walikuwa washatangulia.
Walirudi kuja. Ndio.
Baada ya kupata ajali mlilinki vipi? Yani kuwapigia simu labda kuwapa taarifa wale ambao walikuwa wameshawatangulia na walikuwa wamefika sehemu gani mpaka nyie mnapata ajali na wao kurudi?
Sisi tulikuwa Vigwaza, hizo gari mbili zilikuwa ziko Mlandizi. Kwa bahati nzuri tuwapigia wakafika pale Mlandizi, wakaambia tawi la Mbalizi, wameonyesha ushirikiano mzuri sana watu wa Mbalizi. Kwa tawi lote la Mbalizi wakaja kuongozana na wale, wakatuchukua pale na polisi wakaongezeka pale kutusaidia, gari ya polisi kutupeleka Usoga hospitali.
Sawa, habari zenu zilitapakaa sana kwenye mitandao na zikawafikia watu wengi kwa haraka mno. Na imani yote hayo mnafanya kwa ajili ya mapenzi yenu mazito ya klabu ya soka ya Simba. Simba walichukua yani katika kufight kwenu kupata uzima, klabu ya soka ya Simba imehusika vipi katika kunusuru uhai wa majeruhi na hata kutoa msaada palipohitajika kama klabu?
Tunashukuru kwa hilo sana sana, umeonyesha umoja kweli kwa Simba, nguvu moja, kwa sababu alikuja mwenyekiti ni katibu wa Mlandizi. Mlandizi alipokuja pale na gari yake naye akatusaidia, wakaja Mlandizi wakatusaidia. Baada ya kufika hospitali wakampigia naye Ahmed Ally akaja. Kwa mpaka jioni tulikuwa na Ahmed Ally, wale watu 10 waliotibiwa akawapa na ofa kuja kupigana, ndio tunasubiri hapo. Wenzetu watano hali yao ilikuwa sio nzuri, wamehamishiwa Muhimbili, alafu wengine wako pale pale, lakini waliobaki wao wanaendelea vizuri. Kwa ufupi, uongozi wa Simba umefanya vizuri kabisa kwa mambo wametusaidia. Na kesho bahati nzuri si watu wa Mbeya tuna Mheshimiwa Tulia, tuna Mwakagenda aliwahi kufika nani Mwakagenda naye akatuletea chakula, juisi pale nini, na kesho tutakuwa nao kwa ajili ya kuandaa. Tumesema mechi kiisha tusiwache wenzetu, tuangalie wenyewe nafasi nzuri, tutasafiri nao na tuondoka na maiti.
Haya yanayotokea yanatokea sana barabarani na tunashuhudia timu matawi mbalimbali yanasafiri. Siku hata kuna matawi zaidi ya 50 ambayo yamefika hapa kwa ajili ya hiyo. Kipi ambacho umejifunza wakati ya misafara ya kwenu nyie kama mashabiki mkiwa barabarani kupitia ajali ambayo mmeipata?
Kwa kweli mimi nimeona kama ajali ile, kwa sababu ni sehemu ambayo imenyoka, kama bahati mbaya, kwa sababu sisi tulikuwa kwa, lakini spidi ilikuwa kawaida, lakini ila lori ndio iliyosababisha, kwa sababu Alikata ghafla wakati ile lori ni refu. Kwa ufupi lori ndio kasababisha ajali.
Sawa, shukrani. Haya. Wale.